Ina maana mama anaishi na virusi. Eti baba yangu nimeambukiza wewe mama, baada ya kumkuza mzee Moto mama.
Ndio mwanangu. Inaniuma. Anavyokutokomeza moto inaniuma. Nataka kukuambukiza na wewe mwanangu. Nisamehe mwanangu.
Money is the devil. Money is the devil. Sio kila kinachozabu nyuma ya pazia kuna mengi. Pesa ni shetani, imetawala dunia.
Leo nafikiri hapa ndani tuko wenyewe tu, mamako hayupo. Atakapokuwa anarudi kutoka supermarket itakuwa yote tumeshamaliza. Au unasemaje Aisha?
Wewe mzee, si nilishasema sitaki. Siko tayari kutekeleza hisia zako. Hivi mzee, unaona mimi ni binti rahisi sana ambao unaweza ukanirubuni kwa maneno yako na nikakubali?
Aisha, mimi sikurubuni. Nia yangu mimi kutaka wewe uwe mke wangu. Si kwamba labda nipo kwa niaba ya kukuchezea tu, hapana.
Sikiza mzee mtu nikwambie. Siko tayari kupoteza kinga mwili wangu kwa gari. Na kama kuendelea na masomo, mamangu yupo. Tena nisikize kwa makini. Ukiendelea kunitaka, nitakufungulia mashtaka ya mauaji. Kwani mama ameshaniambia kila kitu kuhusu wewe. Kwamba ulimuua mke wako kwa ukimwi. Sasa uishie kuniangalia. Ukiendelea segelea patakuhusu.
Aisha, ndio maana nasema mama yake kamwambia kila kitu. Na ndio maana anakuwa mgumu kiasi hiki. Anyway, mimi ndo mzee moto, nitakuunguza mpaka miguu.
Siku zilisonga. Mzee Moto aliacha kunifuatilia, nikajua labda amejirudi, kumbe alikuwa anasuka mpango.
Hii picha ya binti ni hapa. Nafikiri mmeiona. Kwa hiyo naomba ndugu zangu nifanyie kazi yangu mara moja. Muda wa masaa mawili tu, sababu yule binti saa 9 anakuwa anatoka. Kwa hiyo ninachokiomba ifanyike kazi yangu ipasavyo, sawa?
Okay. Mzee, mimi nadhani kazi yako tunaifanya kama ambavyo tulivyokubaliana. Na make sure asilimia yetu 15. Sawa? Unaiwasilisha benki ndani ya masaa mawili.
Hilo halina tatizo. Hilo halina tatizo kabisa, hata sasa hivi. Haina shida.
Kama hilo halina shida, na sisi kazi tutaitekeleza.
Basi haina tatizo.
It's okay.
Basi
Professional.
Cha kumalizia, huwa tupende ubabaishaji.
naam. Ubabaishaji hakuna. Hakuna kwa upande wangu.
Naitwa Mkumbi. Okay, sio mbaya. Nimekuwa nimefuatilia tangu day one unaanza kusoma kwa form 5 na nafahamu mengi kuhusu wewe. Najua wapi unaishi. Of course najua everything ambapo unafanya. Labda niseme kitu kimoja. Nilikuwa very busy na kazi. Leo nimekuwa free nikasema nije shuleni kwako nikuchukue ili tuweze kuzungumza mengi zaidi. Karibu sana.
Asante, lakini nashukuru. Mimi niko na rafiki yangu, lakini tutatembea tu.
Haina shida, tunaenda naye tu, tunaenda naye.
Sikuamka tena mpaka siku ya pili. Kumbe baba yako alikuwa amenifanyia ukatili na kuniambukiza VVU.
Moto unaniona mimi?
Hivi ni nani aliyokuambia kwamba mwathirika wa ukimwi kwamba tayari umeshapoteza hayo ambayo una maendeleo yake? Mimi unavyoniona ninavyo virusi vya ukimwi takriban miaka 15 na bado na afya yangu. Kwa hiyo hilo usiwe na wasiwasi nalo.
Mzee Moto, umepita maisha yangu, lazima ndoto zangu zote, mzee Moto.
Hapana, sijawa picha ambayo ya maisha yako. Ndio kwanza kama ni nyota imeanza kung'aa. Kwa sababu mimi si kwamba nimekurupuka, nina malengo makubwa juu yako wewe. Kwa hiyo hilo usiwe na wasiwasi nalo, na halafu pia vile vile ninachokuomba usije ukamwambia mama yako kwa hili ambayo tumelitenda sasa. Yaani utakapokuwa unamwambia mama yako, basi jua kabisa umepoteza kila kitu. Nafikiri umenielewa. Hicho ndio ninachokuomba.
Mimi nimeshakwambia mimi sina malengo mabaya na wewe. Nakusudia kwamba mimi nimeangalia ni nani ambaye wa kuweza kuzishika mali hizi, na sina mtu ambaye kuzisimamia zaidi ya kwako wewe. Kwa hiyo ninachokuomba usiwe unakaa na mawazo, hii si dawa kwako. Na pia narudia kauli kwamba nakuomba usije ukamwambia mama yako. Nafikiri umenielewa. Kwa ukimwambia mama yako, basi wewe umepoteza kila kitu.